Ndugu wananchi wenzangu, ni kwamba hii Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi katika kutekeleza majukumu yetu ya kazi tumejipangia taratibu ufuatao. Ni kwamba tunafanya kazi yetu kama kawaida, kwa sababu wizara yetu inasimamia masuala mazima ya ardhi pamoja na maendeleo ya makazi, kuna kusimamia makazi kwa maana zile nyumba za serikali. Vile vile kuhakikisha kwamba serikali yetu tunapata nyumba zilizo bora na makazi bora kwa wananchi. Sasa katika kusikiliza changamoto mbalimbali za wananchi, utaratibu uliopo ni kwamba kila siku ya Jumanne inakuwa ni siku ambayo naitumia kusikiliza changamoto na kero mbalimbali za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi wake. Katika kusikiliza changamoto hizi, siku ya Jumanne inakuwa ni siku ya kuzisikiliza tu, na siku ambayo inafuata mara nyingi inakuwa ni siku ya Alhamis, ni siku ambayo nakwenda katika kufuatilia migogoro hii ya wananchi na kuipatia ufumbuzi wake, kwa sababu inanipa nafasi baada ya ile Jumanne kusikiliza, kukaa na wanasheria na kupata ushauri wa kisheria, lakini vile vile kuangalia kwa kina kesi na kupanga maeneo, kwa sababu maeneo ni mengi. Hivyo tunachagua baadhi ya maeneo, tunasema kwamba sasa nakwenda ukanda huu na ukanda huu na ukanda huu kwa ajili ya kufuatilia yale malalamiko ya wananchi. Na kwa sababu unasema ni mwanzo, na mwanzo ambao baada ya kuanza kusikiliza changamoto za wananchi nimegundua kwamba wananchi katika maeneo tofauti wanakuwa na malalamiko. Sasa ili kuona kwamba wananchi nawahudumia vizuri na kwa ufanisi, nitakuwa taratibu mzuri ambao nitakuwa nakwenda katika kila wilaya. Nitapanga kila siku, yani katika wiki. Kwa mfano nikisema wiki hii niko wilaya fulani, leo nilikuwa katika wilaya ya Kati kwa mkoa wa Kusini. Ingawa Jumanne tulisikiliza malalamiko ya wananchi, lakini vile vile kule tulipata kilio cha wananchi walio wengi katika eneo la Tunguu kutokana na kadhia ambayo iliwakumba. Kwa hiyo ikaona kwamba leo katika kufuatilia kwangu migogoro ya wananchi katika ile kwenda kutatua, nikaona bora niende katika eneo hilo kwa sababu wananchi ni wengi na wameguswa. Kwa nimekwenda kusikiliza na inshallah tutapata ufumbuzi wa tatizo lao. Sasa katika hali ile ya kawaida ni kwamba kila Jumanne itaendelea kubaki kwamba itakuwa ni siku maalum ya kuwasikiliza wananchi. Lakini sasa katika hilo nalo uko mbele kidogo nitalifanyia utaratibu mwingine zaidi kwa kwamba nisiwe nakaa hapa ofisini na wananchi waje. Kwa sababu juzi nimepata wananchi wanatoka maeneo mbali, Tumbatu, ambao walitoka Tazari. Kwa kweli ni maeneo mbali, waliotoka Makunduchi pia wamekuja, na kuna wengine wametoka Pemba. Sasa mwananchi kutoka Pemba kuja Unguja kuja kuleta kesi yake, kwa kweli inakuwa ni tatizo juu ya tatizo, sababu kule maana anatumia nauli. Lakini vile vile kutoka Makunduchi, kutoka Nungwi, anakuja hapa kutoka Tumbatu, unakuwa kama namshughulisha zaidi. Kwa hiyo nitaandaa utaratibu mzuri ambao nitakuwa ninawafuata kwenye mikoa na wilaya husika. Nitakuwa naweka siku fulani kwa mfano. Kwa hiyo nisema kwamba kwanza naiweka niangalie utaratibu mzuri kwa kushauriana vile vile na wakuu wa mikoa na wilaya husika, ili nipange utaratibu mzuri ambao nitafuata. Ila kwa siku hizi hapa kwanza nitakuwa nasikiliza kwa kila siku ya Jumanne. Allah akitufikisha, basi wananchi wenzangu na ukaribisheni sana katika kuleta malalamiko yenu. Lakini utaratibu huu si peke yake, kwa sababu sasa hivi tunajua kwamba dunia yetu imekuwa ni dunia ya utandawazi. Kwa kama ilivyo dunia ya utandawazi, vile vile kupita Instagram yangu napokea malalamiko ya wananchi. Na Instagram yangu ni MH kwa maana Mheshimiwa Riziki Pembe. Ukinipata, ukinitafuta katika Instagram yangu hiyo, basi nitaweza kukuhudumia na nitasikiliza changamoto yako na nitaweza kufanyia kazi. Vile vile kwa sababu tupo katika kupanga utaratibu mzuri, baadaye tutakuwa taratibu wa namba maalum ya WhatsApp. Kwa namba hiyo itakuwa maalum nayo katika kupokea changamoto za wananchi. Lakini naomba nikuahidi na wananchi wenzangu kwamba yajayo ni neema tupu. Na neema hizi tayari zimeanza kuja, kwa sababu kuna migogoro tayari tumeisikiliza na tayari mimi nimeshaipatia ufumbuzi. Kwa hiyo utakuwa ni mwendelezo wa kuona kwamba Wazanzibari kama ambavyo tumeahidi kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, neema tutazifaidi kwa sote, na changamoto za migogoro ya ardhi kwa uwezo wa Mungu tunasema kwamba nazo inshallah zitafikia pahala tunasema kwamba sasa tumezimaliza. Asanteni sana.
Una maoni gani kuhusu migogoro ya ardhi ambayo imeendelea kila siku hapa Zanzibar? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.